Usinisumbue siku ya leo.
Tell them, for now I don't know you.
Mwambie kwa sasa hatujuani mimi na wewe.
I'm here for myself.
Niko hapa kwa ajili yangu mimi mwenyewe.
Tell them, wewe,
Mwambie you,
don't disturb me.
usinisumbue.
I've come here for my issues.
Nimekuja na mambo yangu kwa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya!
Wow. Let's get into the Word of God, please. You can take your seats.
Twende kwenye neno la Mungu sasa. Unaweza ukaketi.
You can take your seats.
Unaweza ukaketi.
Let's go to the book of Galatians,
Twende katika kitabu cha Wagalatia
chapter number 3,
ile sura ya 3
verse 1.
ule mstari wa kwanza. Enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa?
Thank you. All foolish Galatians,
Enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga
who has bewitched you that you should not obey the truth?
kwamba msifahamu kweli,
Before whose eyes
ambaye macho yake Yesu Kristo yalidhihirishwa
Jesus Christ was clearly portrayed among you as crucified.
kwenu nyie ambao alikufa kwa ajili yenu.
God bless the reading of his word.
Mungu alibariki neno lake.
Amen.
Amen.
Now I want us to get into the word of God quickly.
Nataka twende kwenye neno la Mungu haraka.
And I believe God has something special for you and me.
Ninaamini Mungu ana jambo la kipekee kwa ajili yako na kwa ajili yangu.
Last evening, as I was praying and asking God,
Jioni nilipokuwa nikimwomba Mungu na kutafuta uso wake, unataka niseme nini na watu hawa?
what do you want me to share? And the Lord began to speak to me.
Na Mungu akaanza kusema na mimi.
He says, some of my people,
Akaniambia baadhi ya watu wangu
they cannot express my goodness
hawawezi kuona wema wangu katika maisha yao kwa sababu wamefungwa na vifungo vya kishirikina.
because they are held by witchcraft. So today, we are going to expose the spirit of witchcraft.
Nasema hivyo leo nataka niondoe ile roho ya ushirikina.
Now, if you are celebrating, you better be doing better than that.
Kama unamsifu Mungu natamani ufanye zaidi ya hapo.
Let's get to our notes quickly.
Twende moja kwa moja kwenye neno la Mungu.
I want you to understand that witchcraft
Nataka uelewe ya kwamba ushirikina,
has never good things involved.
hakuna wema wote katika ushirikina.
In short, wherever the devil is,
Kwa kifupi, mahali popote shetani yupo huwa kuna mkandamizo.
there is oppression. But where the Spirit of God is, there is freedom.
Mahali ambapo kuna roho wa Mungu huwa kuna uhuru sio wa kawaida.
There are many people today
Kuna baadhi ya watu wengi leo
who cannot celebrate
hawawezi wakamshangilia Mungu
because they are under captive.
kwa sababu wamewekwa mateka.
So if we say the good news is here,
Kwa hiyo tunaposema habari njema iko mahali hapa,
people must be free.
watu wanapaswa wawekwe huru.
Free from what?
Uhuru kutoka na nini?
The power that has captured their life.
Nguvu zilizokamata maisha yao.
So I'm going to give you some points
Nataka nikupe baadhi ya mambo
on how people get to be bewitched
jinsi ambavyo watu wanakamatwa na hizi nguvu za kishirikina kutoka kwenye neno la Mungu.
from the Bible. The first point that I want you to write,
Jambo la kwanza ambalo natamani ulitambue,
how people get to be bewitched
jinsi ambavyo watu wanaweza wakakandamizwa na nguvu za kishirikina kupitia chakula.
is through food. Now, some scriptures, we will not read them,
Sasa baadhi ya maandiko, ukisoma maandiko,
but I will mention them, you write them, you read when you get home.
nitakuwa na kusomea na wewe utaenda kuyasoma nyumbani, maana ni maandiko mengi.
So the first point,
Kwa hiyo jambo la kwanza,
how people get to be bewitched
jinsi ambavyo watu wanaweza kukandamizwa na nguvu za kishirikina ni kupitia chakula.
is through food. Food is nice, but it can be destructive.
Chakula ni kizuri sana, lakini inaweza ikaharibu maisha ya mtu.
Let me say this.
Ngoja nirudie hivi niseme,
Never you underestimate
usije ukadharau
the prayer you make before you eat.
maombi unayoomba kabla hujala.
Are you with me?
Uko pamoja na mimi?
Some of you do it casually.
Baadhi yenu mnafanya kama tamaduni tu.
You say, because they said you should pray.
Nitakuonesha mifano mingi
of food which was first offered to idols.
vyakula ambavyo vilitolewa kwa miungu.
When you read the book of Daniel,
Ukisoma kile kitabu cha Danieli
there was a reason why Daniel did not eat the meat from the king's table.
utaona kulikuwa kuna sababu kwa nini Danieli hakula chakula kilichowekwa mezani pa mfalme.
Because before the meat would come to them,
Kwa sababu kabla ya chakula hakijaja kwao,
it would first be appeased to the spirits.
lazima kwanza kitolewe kwa miungu na miroho na roho mbalimbali.
I want to speak to somebody.
Nataka nizungumze na mtu mmoja hapa.
Anything you ate from the table of the wicked,
Chochote ambacho umekula kutoka kwenye meza ya adui,
today it shall be aborted in Jesus' name.
nasema leo kinakwenda kuachiliwa katika jina la Yesu.
The second point,
Sasa jambo la pili,
how people get to be bewitched
jinsi gani watu wanaweza wakafungwa na nguvu za kishirikina
is through money.
ni kupitia fedha.
Now, when you read Acts chapter 8, verse 18,
Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 18, ukienda nyumbani utaona stori ya mtu mmoja ambaye alienda kwa mitume,
when you get home, there's a story of a man who goes to the apostles. He thought with his money,
alidhani kwa fedha yake anaweza akanunua nguvu ya Roho Mtakatifu.
he could buy the Holy Spirit. And when you study this man, he was a magician.
Na unapomsoma mtu huyu, alikuwa ni mtu ambaye anafanya mambo ya ushirikina fulani.
So that means he was using the knowledge
Kwa hiyo hii inamaanisha alikuwa anatumia ufahamu,
that is using the demonic world.
anatumia ulimwengu wa kipepo,
They use money
wanatumia fedha ili wapate wanachokitaka.
for anything. Money is good,
Ndio, fedha ni nzuri sana,
but can also be used for evil.
lakini inaweza ikatumika ili kupata vitu viovu.
Let me speak over your life.
Naomba nizungumze juu ya maisha yako.
I don't know who has been paid money
Sijui nani alilipwa fedha juu ya maisha yako ili kuharibu hatima yako.
to destroy your destiny, but it shall not happen.
Nasema haitatokea kwako katika jina la Yesu.
You didn't hear me.
Hujanisikia ninachosema.
I said, I don't know who they have paid money
Nasema sijui nani alitoa fedha ili kuharibu
to waste your life, Stop what God wanted to do through your life.
ili Mungu asifanye mambo juu ya maisha yako.
So sex is one weapon
Sasa ngono ni moja kati ya silaha adui anaitumia, ambayo adui anaitumia
that is used by spirits of witchcraft
na roho zote za kishirikina kuharibu hatima za watoto wa Mungu.
to destroy destinies. So if we are to have a strong church
Kama ili tuwe na kanisa lenye nguvu sana, kama mwili wa Kristo,
as a body of Christ, the message of purity must be preached.
lazima tuwafundishe kwa habari ya utakatifu.
But today, they are what they are calling themselves man of God, the grace word.
Lakini leo tumeona watu ambao wanajiita watu wa neema.
They say we are under grace.
Sisi tuko katika neema, tunaweza tukafanya uzinzi na kila kitu, yote yamepita.
Everything is has passed. You are heading for danger.
Unaelekea pabaya mno, mtu wa Mungu.
You are heading for danger.
Nasema unaelekea pabaya mno, mtu wa Mungu.
Let me say something.
Ngoja niseme kitu hiki.
Sin is sweet, but destructive.
Dhambi ni nzuri sana, lakini inaweza ikaharibu maisha ya mtu jumla.
Did you hear what I said?
Unasikia nilichosema?
Sin is sweet,
Dhambi inaweza ikaonekana ni nzuri sana, lakini inaharibu hatima ya mtu jumla.
but it is destructive. You see, when you are committing sin,
Unaona, unapokuwa unamtenda Mungu dhambi,
you think people hate you.
unadhani watu wamekusaidia, unadhani watu kwamba wanakuchukia, hutaki ufurahie hayo maisha,
They don't want you to have fun. But the day it catches up with you,
lakini siku itakapokukamata
you realize how destructive it is.
utagundua kwamba dhambi haina mchezo na hatima yako.
So if you are going to carry the restoration in your family,
Sasa ikiwa kama unapaswa kubeba urejesho katika familia yako, lazima uchague kuishi maisha matakatifu.
purity is a must. Purity is a must.
Nasema ni lazima uamue kabisa, nitaishi maisha matakatifu.
So that is one of the weapons that has been used to bring witchcraft
Sasa hiyo ni moja kati ya silaha ambayo imetumiwa na adui ili kuleta nguvu ya kishirikina katika maisha ya watoto wa Mungu,
over the lives of many people.
kwenye maisha ya watu wengi, hasa watu wa Mungu.
The other point, how people get to be bewitched
Sasa jambo jingine, jinsi gani watu wanaangushwa na roho za kishirikina?
is through demonic gifts.
Kupitia mapepo,
Gifts, demonic gifts.
zawadi za kipepo.
I tell you the situation
Naweza nikakwambia jambo ambalo limetokea nchi ya Afrika Kusini.
in South Africa. One woman was celebrating her marriage anniversary
Kuna mwanamke mmoja alikuwa anasherehekea ndoa yake, akawa amealika watu marafiki zake.
and she invited friends. So another woman
Sasa kulikuwa kuna mwanamke mmoja akamletea mume wake zawadi.
bought the husband a gift. It looked innocent, it was just a gift.
Ilionekana tu ni zawadi tu nzuri kwa macho,
But can I tell you the end of that story?
lakini nikwambie mwisho wa story hiyo ilikuwaje?
The woman lost her husband, was taken by the one who brought the gift.
Siku ile ya sherehe, yule mwanamke ndio siku aliyopoteza ndoa yake, na yule aliyeleta zawadi ndio aliyempata mume wake.
Not every gift
Sio kila zawadi unapaswa kuipokea.
you should receive.
Of death.
Hiyo ni roho ya nikuachie, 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 nikuachie.
Loose. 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 Bring that lady's
Mlete huyo mwanamke, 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 mlete huyo mwanamke.
Bring her, please. Bring the lady's The spirit of death is leaving.
Nasema roho ya mauti inakuachia.
The spirit of death is leaving.
Nasema roho ya mauti inakuachia.
You spirit of death, come out.
Nasema roho ya mauti, toka mwachie.
Hey, come out.
Toka mwachie.
Makatarabosa.
Rakadabalikada. Reka. Toka. Toka mwachie binti.
Go and never return.
Achie mwanamke huyo. Na usirudi tena.
You go and never return.
Toka na usimwachie, usirudi tena.
Go.
Achia maisha yake.
Jesus.
Katika jina la Yesu. Mwachie. Reka
Every evil
nasema agano
is being erased by the fire of the Holy Spirit.
katika namna yoyote kwa moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. There are still others here. There are still others here.
Najua bado wako watu hapa.
Every spirit of death, you spirit of death, wherever you are hiding, come out, come out, come out, come out, come out.
Nasema roho yote ya mauti. Nasema roho yote ya mauti. Popote unapojificha. Toka. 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 Toka.
You spirit of death, you spirit of death, you spirit of death, you spirit of death.
Wewe roho ya mauti. Nasema roho ya mauti. Wewe roho ya mauti. Wewe roho ya mauti.
Ah! You spirit of death, you spirit of death, you spirit of death, you spirit of death.
Nasema wewe roho ya mauti. Wewe roho ya mauti. Wewe roho ya mauti.
Loose those people.
Nasema achia watu hao.
Loose those people. Loose those people.
Watu hao.
You spirit of death, wherever you are, come out, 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 come out.
Wote walipojificha. Toka. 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 Toka.
You spirit of death, you spirit of death, out of those people.
Wewe roho ya mauti. Wewe roho ya mauti. Toka juu ya maisha ya watu.
I call the fire of God over you.
Ninakuamuru utoke sasa.
I call the fire of God over you.
Naachilia moto.
I call the fire of God over you. Every spirit
Roho
of death, come out.
mauti.
Every poison that you ate in the dream is coming out.
Mauti. Inatoka na kuachia.
It's coming out. It's coming out.
Inatoka na kuachia.
That poison is coming out.
Nasema na kuachia.
That poison is coming out. That poison is coming out. Anything you ate in the night, which was of the devil, the wicked, let it be flushed out.
Nasema chochote wakati wa usiku, kitu chochote ulichokula
Let it be flushed out. Let it be flushed out.
kikuachie.
In the name of Jesus. That unending stomach problem you have,
Hayo maumivu ya tumbo yasiyokoma yanapokuja kwako yanakuumiza sana.
that when it comes, it is so painful. Let that stomach ache come to an end. Every works of the enemy over your life are exposed and they're nullified.
Kila kazi ya adui juu ya maisha yako yadhihirishwe kwa moto wa Roho Mtakatifu.
Anything that has stood in your way,
Chochote ambacho kimefanyika kwako,
power of God clears it out of the way.
nguvu ya Mungu inakwenda kufanya kazi kwako sasa, katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus, every works of the enemy over your life, they are aborted by the Spirit of God in Jesus' name.
Kila kazi ya adui kwenye maisha yako ikaondolewe kwa nguvu ya Roho wa Mungu katika jina la Yesu.
Yes, Lord.
Ndio Bwana,
And every works of the enemy, I come against you right now.
ninakwenda kinyume na achia mwanamke huyu, achia maisha yake, achia maisha yake.
Loose, loose, loose. Every veil
Kila Natamani kila mtu aweke mkono wake kwenye tumbo lake.
There are lots of you here.
Kuna watu wengi hapa,
It's like a stomach problem
unaona kuna tatizo la tumbo ambalo huwa halikomi.
that never ends. It's a dream of witchcraft.
Ni ndoto ya mshirikina.
Bring the sister here.
Mlete huyo mwanamke hapo, huyo ambaye ana leso hapo, mlete huyo.
Now you go.
Haya, sasa ni muda wa kuondoka.
Now you go.
Huo ni wakati wa kuondoka.
Now you go.
Huo ni wakati wa kuondoka.
You have no right to see this
Hauna uhalali wa kukaa katika toka
Go! From today, every dream that's not of God,
kuanzia leo. Ndoto yoyote isiyo ya kimungu nimeinyamazisha.
stop it. Every works of witchcraft
Kazi ya nguvu za katika maisha yako
of your life, stop by the blood of the Lamb.
tunainyamazisha kwa damu ya Yesu Kristo.
In Jesus' name.
Jina la Yesu. Mungu akubariki sana.
As you are putting your hand,
Unapoweka mkono wako kwenye tumbo,
I want you to cry to God
nataka umwombe Mungu.
and say, Spirit of God,
Mwambie Roho wa Mungu,
anything inside of me
chochote ndani ya tumbo yangu ambayo sio cha kwako, ambacho nimekula katika meza ya adui, Mungu kakitoe.
that I ate from the table of the wicked, take it out. Open your mouth and pray.
Fungua kinywa chako na upaze sauti yako.
As you lay your hand on your stomach,
Weka mkono wako katika tumbo lako.
whatever is not of God, you must let go of you.
Chochote kisicho cha kimungu lazima uniachie.
Don't look at me. Begin to pray.
Usiniangalie mimi. Anza kuomba.
Shakatalabosakaya.
Belete belita kadeleba.
Metekabosakaya.
Rakadabaliska bagela.
Eteparakaterebo.
Rakelebeleska balikata.
Sheketolabosokeyaba.
Ekabalisko balia Rakedevelita kadaba.
Lakotorobobosheke. Leketerebeberabositaya.
Rakadababeleza dula etelaba.
Lekotorobobosekete.
Ribo bebelinda valita.
Maseterebebosuka.
Rakadebeleska babele kadua.
Likabosataralababaye.
Rakadababeleza deleva. Ekababeleza dola babele kadua.
Leketoroboboseketerebe.
Rababaleska baleta kadela kada.
Leketorobobondorobobosia.
Ekababeleza dola kai.
Leketorobobosekete.
Ekoveleske belete belito.
Leketorobobosikaya.
Rababelaske belita kadela kai.
Sheketorobosekayalaba.
Roka babeleska baleta kadua.
Iketoralabosekaya.
Lebo beleze bebelete da.
Sheketorobobondorobo.
Maleta ikate kaleta.
Lebosiketorobobo.
Eko belita kalua ekaneka.
Iketorobosikayalaba.
Kele bebele belete wakadaba.
Sheketorobobosekete. Mantelebesikataya.
Ramampekelua eteleba. Rikadababeleska baleta kadeka.
Robobosekeralabasiataya.
Rakadabeleze beleta kadua.
Sheketorobobosheke.
Rikadababeleza dola kaneba.
Leketorobobondoroboshika.
Sharababela kadababala kadaba.
Sharalabababasheketerebe.
Rikadababela kadula kadaba.
Leketoroboboshikataralabaya.
Reko bebelezada.
Shekotokoto.
Ekatele kadeleka.
Iketalababayeketo.
Rakote beleza beleta dula.
Shekotorobobosikatayaba. In Jesus' name.
Ratebeleka. Katika jina la Yesu.
Things are coming out.
Mambo yanatokea.
Spirits are leaving.
Nasema roho zinakuachia.
Spirits are leaving.
Nasema roho zinakuachia.
Spirits are leaving.
Nasema roho zinakuachia.
Don't hold those spirits, let go.
Nasema hizo roho lazima zikuachie.
It's a time for your freedom.
Huu ni wakati wako.
Whatever spirit, whether it is from the water, I command it to go.
Chochote ambacho kimekamatwa kutoka majini, ninaamuru zikuachie.
To lose you right now.
Achie maisha yako.
Let the fire of God move in your body.
Moto wa Mungu ushuke kwako.
Let the fire of God move in your body.
Moto wa Mungu ushuke kwako.
Every sickness inside of your body,
Nasema magonjwa yote ambayo yako katika mwili wako, ninaachilia moto wa Mungu.
I release the fire of God. I release the fire of God in your bodies.
Ninaachilia moto wa Mungu katika mwili wako, katika mwili wako.
In your body. Fire!
Moto, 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 moto.
Fire! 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 Let the fire come up in your bodies.
Nasema moto wa Mungu uje juu yako, moto wa Mungu uje juu yako.
Let the fire come up in your bodies. Every sickness out of your bodies.
Nasema juu ya magonjwa yako utoke katika mwili wako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, we release the fire of God in your body.
Achilia moto wa Mungu katika mwili wako.
Let that sickness go.
Inasema magonjwa kuachie. Rakadababila kada.
Bring the mama there.
Mlete huyo mama hapa aliyekaa mahali hapo.
Sit there.
Mama njoo.
Bring.
Kuanzia sasa toka, achia mwili wako katika jina la Yesu.
Go! In the name of Jesus. Every spirit of death, use her.
Nasema roho ya Mungu achia maisha katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, I speak life in this body, from the head to your feet.
Ninatamka uzima, unasema uzima kuanzia kichwani mpaka kwenye unyayo.
Let the fire of God uproot
Ninaachilia moto wa Mungu
Again.
Mwanzo mpya katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Now listen to me.
Sasa nisikilize, kama uko hapa
If you are here, you normally dream your dead relatives
umekuwa unaota ndugu zako waliokufa au marafiki wako wamekufa katika ndoto yako, kimbia haraka, Mungu anataka kukutana na wewe.
or your dead friends in your dreams. Come now, let me pray for you. You always see yourself in your sleep
Kila unapolala mara nyingi unaota watu waliokufa.
around dead people. Come here, let me pray for you.
Fanya haraka, njoo. Mtenganisha na kila roho yote ya watu waliokufa, nikuachie katika jina la Yesu.
With the spirit of the graveyard, be loosed in the name of Jesus. Be loosed in the name of Jesus.
Nasema nikuachie katika jina la Yesu.
Father, I speak preservation.
Ninatamka uzima, ninatamka uzima, ninatamka ulinzi,
I speak preservation. I speak preservation. I cancel every works of death.
ninanyamazisha roho ya mauti, ninanyamazisha roho ya mauti katika maisha ya binti huyu, katika jina la Yesu.
I shut the spirit of death over her life in the name of Jesus. Father, in the name of our Lord Jesus, every spirit of the graveyard, I come against it right now.
Baba, katika jina la Yesu, roho yote ya mauti ninakwenda kinyume juu ya maisha kwa Roho wa Mungu, ninakutenganisha kwa Roho wa Mungu, kwa Roho wa Mungu, kwa Roho wa Mungu, kwa Roho wa Mungu, ninakutenganisha na kila roho yote ya kaburi katika jina la Yesu.
By the Spirit of God, I disconnect you by the Spirit of God, by the Spirit of God, by the Spirit of God, by the Spirit of God. I disconnect you from the spirit of the graveyard in the name of Jesus. Father, in the name of Jesus, I disconnect her from the spirit of the graveyard by the fire of the Holy Ghost.
Baba, katika jina la Yesu ninamtenganisha na kila roho yote ya kaburi kwa moto wa Roho wa Mungu.
We put a stop to it today in Jesus' name.
Ninaweka alama juu yako katika jina la Yesu.
Father, in the name of Jesus, we come against the spirit of the graveyard.
Baba, katika jina la Yesu ninaenda kinyume na roho ya kaburi, ninampa talaka kwa Roho wa Mungu.
I divorce her by the Spirit of God. From this moment, I declare loosed in the name of Jesus.
Kuanzia sasa ninatangaza kuachie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu ninakwenda kinyume na kila kazi ya mauti, kila roho pamoja na ndoa yako, katika biashara zako, nitakuangalia wewe, itakuwa ni Mungu tu, itakuwa ni Mungu tu, itakuwa ni Mungu tu.
Father God, I come against the works of death in this body. You spirit of the graveyard, in your business, everything about you, it shall only be God. It shall only be God. It shall only be God. You and your household, you shall never seek help from other places,
Mimi pamoja na nyumba yangu hatutaenda tegemea msaada kwa waganga wa kienyeji, bali tutamtegemea Mungu.
but you shall only seek God. You shall only seek the protection of God.
Tutatafuta ulinzi kwa Mungu peke yake,
You will not go to see anybody.
hatutaenda kuwategemea wanadamu, ila Yesu peke yake.
Only Jesus is the only protection.
Yeye ndiye ulinzi wako.
Tell the Lord, He is your rock of age that you lean on.
Mwambie Bwana, wewe ndiye mwamba wangu, wewe ndiye mwamba wangu ambao ninakutegemea,
And tell him without him you are nothing.
na kwamba pasipo wewe Mungu mimi sio kitu.
Now put your hands together and clap for the King of Kings.
Sasa nenda kuomba. Haya, mpigie Bwana Yesu makofi kwa bidii.
God bless you.
Mungu awabariki sana.